La Mungu lililopo mto Kiwila ilikuwaje likagundulikana? Ilikuwaje likapewa jina ye kwamba ni daraja la Mungu? Fahamu ni kwa nini lilipewa jina likaitwa daraja la Mungu. Wandali walipata habari kwamba jamaa zao waliotoka pamoja nao Morogoro, kule walikochagua kwenda Tukuyu, mambo yanawaendea vizuri. Hao Wandali wakachukua mbuzi wao ili wakawaone jamaa zao Wanyakyusa, ikiwezekana wawape mbuzi hao ili na wao wapate chochote kutoka kwao. Katika kwenda kwao huko Tukuyu, walikutana na kizuizi cha mto Kiwila.
Wakitokea Ileje,
Kila walipojaribu kuvuka, waliona mto ni mkubwa unawasomba. Wakarudi nyuma. Walianza kutembea kuambamba karibu na mto, wakitafuta mahali wanaweza kuvukia. Wakapakuta mahali ambapo kwa sasa panaitwa Ndanyerite Bukomu, eneo lililo karibu na chuo cha magereza cha Kiwila.
manake sijaruka vizuri.
Hapo pana sehemu finyu ambapo maji yote ya mto Kiwila yanapita hapo. Wandali hao walisema kwa vyovyote vile, hapa ndo mahali pekee tunatakiwa kuvukia. Akaanza wa kwanza akaluka akiwa amejifunga kamba ya mbuzi kiunoni, ili akifika ng'ambo amvushe mbuzi kwa nguvu. Alipoluka yule mbuzi akaogopa maji, akajivuta nyuma, na Mundali akaangukia kwenye maji.
Alipokuwa anaangukia kwenye maji akapiga kelele, oh, ndanyera bukomu, manake sijaruka vizuri,
Kwa sababu hiyo, yeye pamoja na mbuzi wakasombwa na maji. Wandali wengine wakasema atanyera bukomu.
manake hajaruka vizuri,
Wandali wengine wakasema atanyerite bukomu.
hajaruka vizuri huyu.
Mwingine akajianza naye kaluka, likamtokea kama la yule wa kwanza. Wandali wenzake wakasema atanyerite bukomu huyu. Wandali wenzake wakasema atanyera bukomu huyu. Na mwingine akajaribu vivyo hivyo, likamtokea lile lile. Walipobaki wachache wakasema hapa tutakufa wote. Walipobaki wachache wakasema hapa hapana njia hapa. Kinachonifurahisha ni moyo wa Wandali wale wachache waliokuwa wamepona pamoja na wenzao kufa, hawakusema sasa turudi nyumbani, kwa kuwa waliona walikotoka ni mbali. Na hapa ndipo palipo na funzo la wimbo wangu.
Endelea kusikiliza kwa utulivu kabisa, kuna jambo utageni hapa.
Wandali wale wachache waliendelea kwa mbamba.
Katika mto Kiwila, wakienda mbele na kurudi nyuma. Baadaye walishangaa, wanaona jiwe limepita juu ya maji. Wakajaribu kuvuka, wakakuta wako ng'ambo. Wakakimbia kuambia wenzao kwamba Mungu amefanya daraja, na ndio maana linaitwa daraja la Mungu.
Daraja la Mungu la mto Kiwila lilifahamika baada ya Wandali wengine kufa.
Ni hili linaloingizia serikali mapato mengi sasa.
Daraja la Mungu la mto Kiwila lilifahamika baada ya Wandali wengine kufa.
Walikuwa katika harakati za kufa na kupona, wakaone wenzao Wanyakyusa.
Daraja la Mungu la mto Kiwila lilifahamika baada ya Wandali wengine kufa.
Wandali wale walisema hatuwezi kurudi na mbuzi.
Daraja la Mungu la mto Kiwila lilifahamika baada ya Wandali wengine kufa.
La mto Kiwila ilifahamika Wandali waliona ni aibu kurudi safari ndefu na mbuzi. Ufunuo wa daraja la Mungu ulitokea katika kongamano la kikosi kazi lililofanyika tarehe 12 hadi 18 mwezi wa 12 mwaka 2022, ambapo msisitizo ulikuwa usirudi na mbuzi. Ambamba kwenye mto Kiwila, lakini usirudi na mbuzi. Ni kweli mto ni mkubwa, wenzako wengine wamekufa, uwezekano wa kuvuka kweli haupo, lakini bado hata ukienda nyumbani nako wenda ukafia njiani, maana ulikotoka ni mbali. Usiache kuambamba karibu na mto Kiwila. Maana yake ikasemwa, mto Kiwila ni hema ya ibada, ya kwamba usiache kuambamba karibu na lilipo hema la ibada. Kila baada ya kazi patikana hemani, ama unapoenda kazini tokea hemani. Inawezekana wapo maelfu waliokufa wakiwa wanang'ang'ana na hema ya ibada. Inawezekana wapo maelfu ambao hawajapata utajiri mkubwa kwa sababu ya muda mwingi kuwemo hemani, na hasa kwa ajili ya maombi na mafundisho ya kweli. Daudi anasema, ningetamani niwe bawabu katika nyumba ya Mungu, yani niwemo humo siku zote za maisha yangu, kwa kuwa tu atanisitiri bandani mwake. Na ni kweli Daudi ni mmoja ya wafalume waliofanikiwa sana kwa sababu ya kuwemo sana hemani. Sijui nitaje magwiji wangapi ili nikuonyeshe mfano wanadamu waliokuwa wazito zaidi kuwahi kutokea duniani. Nianze na Musa. Kila aliposafiri yeye alichobeba kwanza ni hema tu kwa ajili ya ibada. Nifuate Yoshua, Yeye hata Musa alipoondoka hemani, Yoshua yeye alibaki. Nije kwa wanafunzi wa Yesu, wao kila siku walifanya ibada hekaluni na hata majumbani mwao. Hana alimpata Samueli kwa kuwemo sana hemani. Samueli alisitawi sana kwa sababu ya kuwemo sana hemani. Sulemani alitokewa na Mungu kwa sababu ya nidhamu ya kuwemo sana hemani. Zekaria alimpata Yohana kwa sababu alikutwa hemani. Wanafunzi walishukiwa na nguvu kwa sababu ya kuwemo hemani. Kiboko yao Yesu alisema, kwa nini munanitafuta? Hamjui imenipasa kuwemo nyumbani mwa Baba yangu. Kuambamba kwenye hema ya ibada ni sawa na wandali walioambamba kwenye mto Kiwila. Kupatikana patikana kwenye hema la kukutania, hasa kwa ajili ya maombi na mafundisho,
Ni sawa na wandali walioambamba kwenye mto Kiwila.
Mungu atafanya daraja, utaliita daraja la Mungu. Hata kama wengine wamekufa, Mungu atafanya daraja, na hilo daraja lenyewe utaliita daraja la Mungu.
Daraja la Mungu litaonekana ukipatikana kwa nidhamu mahali pa hema.
Daraja la Mungu litaonekana Yani ufumbuzi wa kudumu wa maswali uliyo nayo.
Daraja la Mungu litaonekana ukipatikana kwa nidhamu mahali pa hema.
Ndio daraja la Mungu, ndio daraja la Mungu Oh. Hivi vya mitume na manabii wetu, hata kama ni ufumbuzi, ni kwa muda mfupi tu.
Daraja la Mungu litaonekana ukipatikana kwa nidhamu mahali pa hema.
Daraja la Mungu litaonekana Hivyo ni sawa na daraja la mzungu, kwani hata baada ya kujengwa lilo na mvuto ni daraja la Mungu.
Daraja la Mungu
Kwani pamoja daraja la mzungu kujengwa pembeni yako,
na lakini bado watu hupiga picha wakiwa juu ya daraja la Mungu, wanaliacha daraja la mzungu pembeni.
Hema, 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 hemani, hemani, daraja la Mungu litaonekana hemani, daraja la Mungu litaonekana, suluhisho la kudumu la maswali yako, la maumivu yako litaonekana ukipatikana sana hemani kwa nidhamu, bila kuwa na haraka
ya kuondoka. Hapo tukapata kauli mbiu ya mwaka 2023 na kuendelea, ya kwamba kwa moyo mkuu nitaendelea na Mungu na kwa moyo mkuu nitapatikana sana hemani. Hii ni Hemani Part 4, mwisho wa matoleo ya nyimbo za hemani kwa sasa. Nimehamasisha sana watu kuwemo sana hemani, kwa kuwa kuwemo kwangu hemani kumebadilisha sana jina langu duniani. Kama kuna nyimbo zenye mvuto watu wamevutwa nazo, basi uchawi wake umekuwa ni kuwemo sana hemani. Kama kuna ujasiri ambao jamii kubwa ya watu imenishangaa nao, basi ujasiri huo umetokana na mimi kuwemo sana hemani, ambako tangu nimeokoka mwishoni mwa mwaka 2000, hiyo imekuwa tabia yangu daima. Okay, hata kama nitashindwa, nitashindwa kiume. Maranatha.